Je, huenda bara la Afrika likagawanyika mara mbili? Nyufa hizi kubwa zilizojitokeza nchini Kenya zimeibua mjadala wa kisayansi wa miongo kadhaa, huku wanajiolojia wakidhani nyufa hizi huenda zimesababishwa na mmomonyoko. Eneo lake limewapa watu mawazo. Nyufa hizi zipo kilomita 3500 katika bonde la Afrika Mashariki lililopo kutoka Ethiopia hadi Msumbiji. Wataalamu wanasema ufa huu unazidi kuwa mkubwa huku vipande viwili vya ardhi za mwinuko ili ya Nubi na Somali taratibu zikigawanyika. Mamilioni ya miaka ijayo, pande kubwa la Afrika huenda likagawanyika. Vipimo vya GPS vinaonyesha ufa huu unapanuka hadi milimita 7 kila mwaka. Hii ni kasi mara tano polepole kuliko kasi ya kukua kwa kucha za vidole vya mkono. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na hofu kwa sasa. Bara la Pangea lilianza kugawanyika takriban kwa miaka milioni 200 na hatimaye ikawa ardhi tunayoishi sasa. Lakini bado kuna mijadala miongoni mwa wanajiolojia kuhusu iwapo mgawanyiko mwingine kamili utatokea tena Afrika. Kwa vyovyote vile, hilo halitatokea hivi karibuni.